Kama juzi na jana wamejaribu kufuatilia, utaona nilifanya press conference inayohusiana na masuala ya ugonjwa wa coronavirus na kuwaomba Waislamu, maimamu, mashekhe wote na Watanzania kufanya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuweze kutuepushia tatizo hili la ugonjwa huu ambao sasa unaenea kwa kasi, na pia tunapata habari kwamba hata nchi za Kiafrika sasa zimeanza kuingiliwa. Waombe dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuondosha hivi. Hata Mtume alikuwa akifanya hivyo. Lakini pia tumewataka watu wafate maelekezo yanayoelekezwa na wataalamu kuweza kujikinga na balaa hilo. Na jana mbichi nimeweza kufanya dua maalumu pale katika msikiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, makao makuu Muslim School, ambayo ilihudhuriwa na watu wengi, lakini kabla pia hata Mheshimiwa Rais alifika, na baadaye tulikuwa hata na katibu mkuu wa chama alibaki pamoja na watu wengine, pamoja na Waislamu wengi na watu wale ambao wameweza kuhudhuria kwa siku ya jana Aljumaa. Tumefanya dua kubwa kweli kweli kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie balaa hilo. Kwa hiyo hiyo ni hatua, na nikatoa pia maelekezo kwa wale ambao hawakusikia juzi waendelee kufanya dua kila baada ya swala na kila baada ya swala ya Ijumaa na ndani ya swala ya Ijumaa na katika hafalati, yani mikusanyiko mbalimbali, waweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taraa Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akatufanyia wepesi, akatuepushia ugonjwa huu unaotishia.
Naam, ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuber. Na Charles Kayoko umemsikia bila shaka Mufti, na vipi unalizungumziaje hili?
Nimesikia.
Tukisalia hapa kwanza.
Of course ni kama tulivyosema, unajua magonjwa yote yana sura mbili. Yana sura ya kidaktari ambayo tunasema kuangalia ulianzaanzaje, una tabia gani, unaambukizana namna gani, ili meza za kidaktari zichukuliwe, ikiwemo kunywa dawa, kuvaa maski, kufanya karantini na kadhalika na kadhalika. Lakini vile vile ugonjwa una sura ya pili. Sura ya pili mara nyingi ni sura ya kijamii, ni kuangalia mila na desturi gani, aina gani ya mahusiano, aina gani ya mikusanyiko na mitazamo inaweza ikasababisha maambukizi yakapanuka. Kwa hiyo madaktari wanaweza wakajitahidi kwenye upande wao wa kidaktari, lakini kwenye upande wa mila na desturi tukajikuta tunaendeleza hicho kitu. Kwa hiyo anachokifanya shehe ni kujaribu kuona kwa upande wa kijamii tuchukue hatua gani. Achia mbali kusali, lakini vile vile tuangalie, je, mkusanyiko huu ni halali? Huyu mgeni ninayemkaribisha nyumbani yuko salama, hasa wageni wa kutoka nje, na kuangalia hata movement za watu. Kwa mfano, pengine serikali inachukua hatua sasa hivi nafikiri kuangalia anayetaka kwenda China ama anayerudi kutoka China, anaangaliwa namna gani ili tuweze kwa mfano tuliona hapa katikati palikuwa na tishio la Ebola na ikawa humu ndani tu. Ukienda kwa mfano nilikwenda Unguja kipindi kile kama miezi 4 iliyopita, 5 iliyopita, unafika unapimwa pimwa kuona kama una joto ambalo linafanana fanana na ugonjwa.
Ugonjwa.
Kwa hiyo hizo ni hatua za msingi ambazo lazima zichukuliwe katika nani kama, yeah.
Aha. Sawa. Naona Shunana na swali, lakini kabla Shunana hajauliza swali mimi niwahi kuuliza.
Kumekuwa na maswali mengi yana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.